Mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapa ni ziara ya Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, mbunge wa jimbo la Kilosa, katika ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo wilaya ya Kilosa.
Kwa majina naitwa Alifa Kim, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Magole. Ni kwamba sisi katika mradi huu wa zahanati ya Mandela kama chama ni kwamba tumeshiriki kikamilifu katika kutafuta baadhi ya wadau ambao wameenea katika eneo hili, ambao wenye baadhi ya mashamba, wawekezaji ambao wametuchangia baadhi ya mifuko ya simenti, lakini pia kama chama tulifanya harambee kuhakikisha tunasapoti maendeleo ya kumaliza zahanati hii. Kikubwa ni kwamba tumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa mbunge Profesa Kabudi wa jimbo hili na Mheshimiwa diwani pia wamefanya kazi kutokana na nafasi zao. Kila mtu ametusaidia pale ambako kunahitajika. Lakini kubwa zaidi tumekuwa tukikagua huu mradi kila wakati, wakati wa ujenzi na wakati ambao hawajengi, ili kuona fedha ambazo zinaingizwa hapa zinakuwa salama. Na kiukweli kama Chama cha Mapinduzi kata ya Magole tunaridhishwa sana na ujenzi huu, kwani umekidhi vigezo na tunaamini baada ya muda mfupi ujao wakazi wa eneo hili la Mandela watapata huduma za afya katika eneo hili baada ya kwenda umbali mrefu zaidi ya kilomita 5 kufuata huduma hizi za afya. Kina mama mara nyingi huwa walikuwa wakijifungua majumbani, lakini pia wakati wakiwa wanaenda zahanati ya Magole wengine wanakutwa na zama ya kujifungua njiani. Kwa nguvu hizi ambazo anazifanya Profesa Kabudi na Mheshimiwa Rais, tunaamini mpaka 2024 mwezi wa 6 wa 7 wananchi wataweza kupata huduma hapa, wananchi wa kijiji cha Mandela.
Kwa jina naitwa Mwajuma Kibwana Pandila, mwenyekiti wa tawi la Madizini Mandela. Sisi kwa kweli tulikuwa tuna tabu kubwa sana hapa Mandela kuhusu zahanati, lakini tukaanza kujenga kidogo kidogo, na mbunge tunamshukuru kwa kutusaidia, na mpaka sasa hivi tumefikisha hapo tulipofikisha, angalau hatujafika kwenye linta, lakini tunashukuru. Na sasa hivi ninachoomba, tulikuwa tunapata tabu sana kama wazazi. Wazazi tunapata tabu, watoto wakiumwa, wazazi wakiwa na wajawazito wanataka kwenda hospitali kujifungua, wengine walikuwa wanajifungulia njiani. Ndio hivyo matatizo tulikuwa tunayoyapata. Tunaomba msaada kwenye serikali, Mama Samia atuone wamama wenzie sisi tunavyoteseka hapa Mandela, kijiji cha Mandela. Atuone hospitali yetu imefika kwenye linta, lakini bado haijaisha. Tunaomba msaada atusaidie na sisi tupate kuwa na hospitali, kwa sababu sisi tuko njia kubwa hii ya kwenda Tanga. Sasa hata majeruhi wakiumia hakuwapeleka hatuna, mpaka wapelekwe Mvomero, Magole. Sasa tunaomba na sisi kilio tunalia tena, nalia sana kwa sababu atusaidie mama, tusaidie sisi wamama wenzie tunateseka hapa Mandela, hatuna hospitali, zahanati hatuna. Naomba sana atusaidie. Sina mengi ya kusema, ndio hayo ya kwangu.
Kwa majina naitwa Alfat Saidi Kaunda, nilikuwa diwani kata ya Magole 2015 2020, lakini mwaka 2020 nilikuwa mgombea ubunge miongoni mwa wagombea ubunge wa jimbo la Kilosa. Leo hii nimekuja hapa kuungana na mheshimiwa mbunge katika ziara yake kukagua miradi mbalimbali ambayo ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Na hii imenigusa sana baada ya kuona kazi nyingi ambazo mheshimiwa mbunge amezifanya katika jimbo la Kilosa, na kazi hizi ni urithi wa kizazi mpaka kizazi. Kama hapa tunavyoshuhudia, tumeshuhudia zahanati ambayo ilianzishwa kwa uhamasishaji wa mheshimiwa mbunge kwa nguvu zake, kwa jitihada zake, alikuja kufanya mkutano hapa kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani wa sasa Azizi Fagia, ambapo hapa tunapokuwepo kulikuwa hakuna zahanati, na hiki kilikuwa ni kilio kikubwa sana cha wananchi wa kijiji hiki cha Mandela. Kizazi na kizazi wamepita wabunge wengi, lakini hawakufanikiwa kuweza kuanzisha zahanati, lakini mbunge huyu na diwani wetu wameweza kuanzisha zahanati na tunaona jengo lilikofikia. Kwa hiyo tukasema tuje tumuunge mkono, tunataka maendeleo, maendeleo ni haya, na wamefanya kitu kama hiki. Hiki ni urithi wa kizazi.
Kwa kizazi. Tumepata taarifa yake, Mheshimiwa mbunge ametia zaidi ya milioni 4,500,000 hapo katika kuhamasisha wananchi na jengo limefika hapo na kwa sasa ametuahidi kumalizia. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mbunge katika kata ya Magole ameweza kujenga madarasa mbalimbali, yako sekondari madarasa zaidi ya 6, yako shule ya msingi Magole madarasa zaidi ya 2, lakini vile vile ameweza kusapoti shule ya Muungano, wameweza kupata eneo lenye thamani ya milioni 4. Kwa hiyo kwa binafsi nikasema hakuna shaka tutakuwa tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge, tuje tushikamane naye na Mungu amtie baraka hizi kazi alizozianza, basi Mungu amtie nguvu aweze kuzimalizia. Mambo mengine tunaomba Mwenyezi Mungu amgaie uhai. Tunakiomba Chama cha Mapinduzi kiendelee kumwamini kama walivyomwamini mwanzo, na sisi wananchi tunamwamini, sisi wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kata ya Magole tunamwamini. Tunaamini yako mengi makubwa anaweza akayapata. Kama awamu ya kwanza ameyafanya haya, na kwa kulenga huduma za kijamii amejikita sana kwenye masuala ya shule, amejikita sana katika masuala ya afya, ambapo tunaona tumeshuhudia Berega kule amejenga high school ambayo sasa hivi vijana wetu wanakwenda shule. Tumeshuhudia Mtumbatu kuna shule zimejengwa, kuna madarasa yamejengwa. Tumeshuhudia Rudewa madarasa mbalimbali yamejengwa. Hivyo tunaamini kama atapata awamu ya pili na atapewa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi na sisi wananchi tutamwamini, basi mengi makubwa yatakuja. Mungu ambariki sana, na mimi namuombea kila la heri, uchaguzi ujao aweze kurudi tena atufanyie mambo makubwa zaidi ya haya. Asanteni sana.
Kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma za afya karibu na wananchi kwa kadri inavyowezekana na kujenga vituo vya afya, lakini pia kujenga zahanati. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo ametoa moja kwa moja kwenda kujenga vituo vya afya, na kwa jimbo la Kilosa ametupa fedha nyingi ya kujenga vituo vya afya. Tunajenga kituo cha afya huko Uponela katika kata ya Mamboya juu ya milima kabisa, ambapo usafiri ni shida, kwa shilingi milioni 900, na maendeleo ya ujenzi ni makubwa. Na hili nikilisema watu wanadhani nafanya mzaha, lakini tunahitaji helikopta kupeleka vifaa vya tiba kule. Ni eneo liko milimani na mtu ambaye hajafika akifika atashangaa kuna watu wengi sana. Ni jambo la kihistoria kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa kiasi hicho cha fedha cha milioni 900 kujenga kituo cha afya Uponela juu ya milima ya Ukaguru. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa shilingi milioni 700 ambayo tumejenga kituo cha afya Nhembo katika kata ya Mabula. Lakini kituo cha afya cha Nhembo kitahudumia pia watu kutoka maeneo ya jimbo la Gairo. Ametupa shilingi milioni 500 kujenga kituo cha afya Ilonga pale Chanzuru ambacho kitahudumia watu wa Chanzuru, lakini vijiji vya Idete na Mfuruni. Lakini pia ametupa fedha milioni 380 kukarabati kituo cha afya cha Magubike kilichojengwa na kukamilika mwaka 1966. Ukiangalia majengo ya zamani ya kituo cha afya cha Magubike leo ni madogo kuliko zahanati zinazojengwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo Magubike pia Mheshimiwa Rais ametusaidia kujenga kituo kingine cha afya kipya katika eneo lile la kituo cha afya cha zamani kilichojengwa mwaka 1966. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha zaidi ya milioni 300 kujenga jengo la ICU katika hospitali ya wilaya ya Kilosa, na sasa ametupa shilingi milioni 900 kujenga majengo mengine kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Kilosa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa shilingi milioni 500 ambazo zimetuwezesha kujenga kituo cha afya Dumila na kukamilisha, na hivyo vivyo hivyo kwa ajili ya fedha ambayo imeingia katika kituo cha afya cha Mvumi. Ametoa fedha ya ukarabati wa kituo cha afya cha Kimamba, lakini pia kituo cha afya cha Kidete. Kwa upande wa zahanati nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi milioni 50 kukamilisha kujenga kituo zahanati ya kijiji cha Luemba, na kijiji cha Luemba kimezungukwa na mito pande zote. Mvua ikinyesha hakuna anayeingia wala kutoka Luemba mpaka msimu wa mvua uishe. Milioni 50 pia kituo kijiji zahanati katika kijiji cha Kitati huko huko katika kata ya Kidete. Lakini milioni 50 zimetumwa katika zahanati ya Mkundi kukamilisha zahanati ya Mkundi.
Na milioni 50 zimepelekwa katika zahanati katika kata ya Kitete. Sasa kwa juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Kilosa niliona nitumie fedha ya mfuko wa jimbo kuhamasisha ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa zahanati hii ambayo leo tuko hapa Mandela katika kata ya Magole. Tumeshatoa fedha mara mbili kutoka mfuko wa jimbo, na kwa kweli leo nimefarijika kuona ndugu zangu hapa wamefyatua matofali na wamejenga, na zahanati hii imefikia hatua hii ambayo sasa tunakwenda kwenye lenta, na baada ya lenta sasa tutaanza kupaua, na mambo yakienda vizuri, kabla ya uchaguzi ujao kituo cha afya zahanati hii itakuwa inafanya kazi. Lakini pia kupitia mfuko wa jimbo tulipeleka fedha katika zahanati ya Mkundi Dumila. Tumeanza kujenga kwa mfuko wa jimbo zahanati ya Magera katika kata ya Mabura, zahanati ya Mbili katika kata ya Mabura, zahanati ya Kiegea katika kata ya Berega, zahanati ya Nyunywe katika kata ya Maguha. Na imani kabisa katika mfuko ujao wa jimbo tutaendelea kuhamasisha ujenzi wa zahanati katika maeneo mengine. Yote hiyo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na ya mpango wa kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma za afya. Na kama wote mlivyofahamu, juzi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa ni imani yangu sasa maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa zahanati na sasa kuwa na mfuko wa bima ya afya kwa watu wote, huduma za afya katika nchi hii kwa wananchi wa kawaida, wananchi wa vijijini kama hapa Mandela na Magole, utapiga hatua kubwa sana. Kwangu leo imenipa moyo kuona wananchi jambo hili wamechukua kuwa lao na wameifanyia kazi vizuri, na sasa tunaona zahanati ikiwa imesimama.